Akizungumza katika uzinduzi wa ghala la kuhifadhia sukari la kiwanda cha sukari Mahonda, Amour amesema viwanda ni moja ya vyanzo vya kupata mapato, hivyo ni lazima vilindwe kwa kila hali. Amesifu jitihada kubwa zilizochukuliwa baina ya serikali na wananchi katika kudhibiti uchomaji moto kiholela mashamba ya miwa ambayo ni malighafi ya kiwanda hicho kinachoendeshwa na wawekezaji kutoka India.
Kipindi cha nyuma ilikuwa inajitokeza mara kwa mara kuingia moto kwa mashamba ya miwa. Sasa hii naomba nisemee kwa sababu ya faida ya kiwanda na faida ya Wazanzibari. Naomba niseme kwamba nafahamu jitihada za ulinzi katika mashamba hayo ya miwa ambayo mnaifanya nyinyi kama wilaya Kaskazini B.
Uongozi wa kiwanda hicho umesema uzalishaji wa sukari na bidhaa nyingine utaongezeka kutoka tani 400 kwa siku hadi 800 kutokana na ukarabati wa kiwanda na kuwa na mashine za kisasa na miwa iliyopo hivi sasa.
Kwa msimu huu tunatarajia kufanya kazi kwa muda wa miezi 5 tu, lakini tunatarajia kwa ardhi ambayo tunatarajia kupewa na serikali kama tutakabidhiwa, kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya mwisho bado hatujakabidhiwa, tutaweza kuzalisha mua wa kutosha ambao utafanya tufanye kazi mwaka mzima, na tunatarajia kama hilo litafanikiwa, wafanyakazi wetu wa kudumu ambao sasa hivi wako zaidi ya 170, tunatarajia ajira zitaongezeka hadi kufikia 700.
Mwenge wa Uhuru uliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume asubuhi ukitokea Pemba na kukabidhiwa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo ulizindua na kukagua jumla ya miradi 14 yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 1 katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.